Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum taqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, alam yajidka yatiman faawa. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia jua liliyochomoza. Wulida alhuda falkainatu dhiyaun, jua liliyochomoza katika mgongo wa ardhi. Maudhui yetu ya leo tutamzungumzia kiongozi wetu, kipenzi wetu, kiigizo chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika masiku ambayo wanachuoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba ni masiku ambayo alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ni masiku ambayo vile vile alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni aula zaidi kuzungumzia kuzaliwa kwake, kwa sababu fadhila ni kubwa zaidi kuliko kifo chake. Ametutoa katika kiza, ametuleta katika mwangaza. Kwa hiyo kwa dakika chache tutaangalia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yanayopatikana katika mazazi yake. Ndugu zangu Waislamu, tukio hili la kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu kwa kila Muislamu, bali hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu fadhila nyingi zimepatikana kwa walimwengu kupitia mafundisho aliyokuja naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa hatupo katika kuleta malumbano ya kusherehekea, kutosherehekea. Sisi tunazungumzia uzao wa mtume wetu na tunafaidika nini katika kuzaliwa kwake kama Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, huwezi kuwa Muislamu bila ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuwa Muislamu. Na ukisema mimi ni Muislamu halafu mpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajidanganya. Na huwezi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kumtambua, kutambua historia yake, kutambua maisha yake, kutambua mafundisho yake. Huwezi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa katika masiku kama haya kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Waislamu waweze kuelewa nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao. Huu sio wakati wa malumbano yasiyokuwa na tija. Huu ni wakati wa kujifunza na kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani na ana mchango gani katika mgongo wa ardhi. Lakini malumbano finyu ambayo yanajitokeza katika wakati huu hayana nafasi kwa Waislamu wenye uelewa mpana. Tumfahamu mtume wetu ili tuweze kumpenda, ili tuweze kumfuata. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Abdullah ibn Hisham radhiyallahu anhu anasema, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tulikuwa tupo na Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mtume amemshika mkono Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar alipokuwa ameshikwa mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata hisia za kumfahamisha yaliyomo ndani ya nafsi yake. Subhanallah. Yani Mtume kamwendea Umar, kamshika tu mkono rafiki yake, na Umar akapata hisia za kumfahamisha yaliyomo ndani ya nafsi yake. Akamwambia, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naapa kwamba wewe nakupenda kuliko kitu chochote isipokuwa nafsi yangu tu. Nakupenda kuliko kitu chochote, yani kuliko watoto wangu, wake zangu, ndugu zangu, mali zangu, nakupenda, lakini huwezi kuishinda nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya Umar, bado hujakuwa Muislamu ya Umar, fa innahu hatta akunu ahabbu min nafsik, mpaka niwe mimi napendeza zaidi kuliko hata hiyo nafsi yako. Umar akasema, fa innahu al'an wallahu la anta ahabbu ilayya min nafsi, yani baada ya kusema maneno haya basi nabadilisha maneno yangu, wewe nakupenda zaidi kuliko hata ninavyoipenda nafsi yangu. Hadithi ipo katika Bukhari. Baada ya kurudi nyumbani, kijana wake Ibn Umar anamuuliza, anamwambia, baba, mbona ulibadilika ghafla tu? Yaani mapenzi yalikuja ghafla tu ya kumpenda mtume kuliko hata nafsi yako. Akamwambia, naam ya bunayya, ni kweli. Nilipofikiria nilivyokuwa kabla ya Uislamu na hivi nilivyokuwa sasa hivi, fadhila yote inarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi kabla ya Uislamu nilikuwa si chochote, si lolote, takataka tu, naabudu masanamu. Lakini sasa hivi nimekuwa Muislamu, fadhila yote inarudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendeza zaidi kuliko hata nafsi yangu, kwa sababu nafsi yangu ilikuwa haina thamani bila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, haya maneno ndio mimi na wewe tunatakiwa tuwe nayo, tuishi nayo, kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amezaliwa katika masiku ya mwezi huu lazima awe na nafasi kubwa katika nafsi zetu kuliko kitu chochote kingine, kwa sababu bila yeye tungekuwa bado tupo katika kiza cha ujinga. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kuja kututoa katika kiza cha ujahilia na kutuleta katika neema ya Uislamu ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu leo tunajivunia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupenda. Anatupenda. Aliwapenda maswahaba zake, lakini anatupenda na sisi vile vile. Katika kisa kilichosimuliwa katika sira ya Ibn Hisham, wanasema baka Rasulu sallallahu alayhi wasallam shauqan lana, alilia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba zake, wakamuuliza ma yubkika ya Rasulallah, ya Rasulallah, kitu gani ambacho kinakuliza? Qal ishtaqtu li ikhwani, akasema nimewakumbuka, nina hamu ya kuonana na ndugu zangu. Qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulallah, masahaba wakasema sisi sio ndugu zako wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hao ndugu zako wengine ni kina nani zaidi ya sisi? Tusikilize maneno haya. Qal antum ashabi, akasema nyinyi ni masahaba zangu. Amma ikhwani, ama ndugu zangu ambao nimetamani kuwaona, yani nimelia kwa ajili yao, faqaumun yatuna min ba'di, ni watu ambao watakuja baada yangu mimi, yu'minuna bi, wataniamini kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walam yarauni, na hawajawahi kuniona. Subhanallah. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatujawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamsoma katika vitabu vya sira, tunamsikia, tunasikia wasifu wake alivyokuwa, sio mrefu, sio mfupi, sio mweusi, sio mweupe, tunamsikia tu, lakini tumemwamini, tunamtolea shahada. Mtume alitukumbuka sallallahu alaihi wasallam, akasema ishtaqtu li ikhwani, nimewakumbuka ndugu zangu, tena kwa kulia. Tumemwamini, hatujamuona. Sasa sisi ni aula kumpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tumemwamini bila kumuona, na nuru yake inatuangazia hadi sasa hivi katika maisha yetu ya kila siku.
Ndugu zangu Waislamu, alam yajidka yatiman faawa, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mtume kuwa anasononeka, ameshakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, wahi umekatika kwa muda, hauteremki tena, akahisi kwamba Mwenyezi Mungu amemwacha. Katika surati Duha, ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakuacha Mola wako wala hajakuuzulu. Alam yajidka yatiman faawa, hakukukuta wewe ukawa ni yatima akakulea akakutunza. Allah anamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini akuache sasa hivi? Hakukuacha ulivyokuwa mnyonge. Hapa tunaona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akiwa ni yatima. Hajawahi kumuona baba yake wala hajawahi kukumbatiwa na baba yake wala hajawahi kutamka la neno baba. Amefariki baba yake Mtume akiwa katika tumbo la mama yake. Amezaliwa akiwa ni yatima, na tunajua nini ya kuzaliwa, maana ya kuwa ni yatima. Analelewa na mama yake Amina. Ada za Waarabu zama zile ilikuwa watoto wakizaliwa wanawaondoa katika mji wa Makka, kwa sababu mji wa Makka ulikuwa na mchanganyiko sana wa watu. Wanawapeleka majangwani wakasome lugha na ushujaa. Kwa hiyo wanawapeleka waende wakanyonyeshwe na wamama wengine majangwani, na wale wamama walikuwa wamechukulia kama ni aina fulani ya ajira. Kwa hiyo wanakuja katika mji wa Makka, wanachukua watoto kwa mikataba, wanakwenda kuwanyonyesha, lakini wanatunzwa wao na watoto wao na watu wa Makka. Sasa wamekuja kuwachukua watoto. Mama mmoja anaitwa Halima Saadia, ni mama maskini, hana uwezo wowote, hana chakula nyumbani, yeye na mume wake wakasema tuende Makka, huenda tukapata mtoto ambaye utamnyonyesha pamoja na mtoto wako anaitwa binti yake anaitwa Shaima, tupate hata riziki, yule mzazi wa mtoto atutumie na sisi tuishi. Wakaandamana na msafara wa Bani Saad kwenda Makka kwa ajili ya kupata watoto wa kunyonyesha. Halima Saadia amepanda katika punda mnyonge dhaifu, hawezi kwenda, ana njaa. Wenzake wamefika Maka, wamechukua watoto, yeye mpaka anaingia Maka watoto wote washachukuliwa. Wakamwambia tu kama kuna mtoto mmoja yupo yatima, lakini muone kama utamchukua sawa, usipochukua wengine. Sasa yatima, mimi mwenyewe yatima nahangaika hapa, nikabebe tena yatima nikae naye, alafu nani atakayenisaidia? Lakini wamekosa watoto. Wakashauriana na mume wake akasema, lakini kwani usimchukue hata yule yatima, mchukue tu, kwa sababu nani atamchukua sasa? Wakarudi kwa mama Amina, wakamwendea wakasema, tumekuja tunamtaka mtoto wako. Wakamchukua, lakini wanajua hawatapata kitu chochote. Subhanallah. Wamemchukua yule mtoto pale pale, hata kile kipando ambacho walikipanda kilibadilika. Sio kilibadilika kutoka kwenye punda kuwa farasi, lakini kikawa ni punda mwenye nguvu ambaye sio tena anatembea kama goigoi. Wamemchukua Muhammad akiwa ni mdogo, kufika tu nyumbani, baraka zilizojitokeza, wanasimulia familia ya Halima Saadia, hawajui zinatoka wapi. Wanyama wanatoa maziwa, neema ghafla tu imeingia katika nyumba yao, mpaka watu wa kijiji kile cha Banu Saada wakawa wanavizia Mama Halima anapopeleka mifugo yake kwenda kuchunga, na wenyewe wanapeleka kule kule, kwa sababu inaonekana kuna malisho mazuri, yanatoa maziwa mengi. Lakini kumbe zile ni baraka ambazo ziliingia katika nyumba ya Halima Saadia. Kwa nini nasema kisa hichi? Umuhimu wa kuangalia mayatima. Baraka kubwa ipo ndani ya kuwatunza mayatima na kuangalia mayatima. Lau Halima Saadia angeamua kurudi bila kumchukua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka maisha yake yangeendelea kuwa ya dhiki kubwa. Lakini alivyoamua kumchukua yule mtoto pamoja na baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile alikuwa ni yatima. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa mpaka umri wa miaka 3 4, akarudishwa kwa mama yake. Mama yake Amina akaona ni busara aandae safari, Ili awezi kumpeleka mtoto wake akaone kaburi la baba yake ambaye alizaliwa hajamuona. Na hilo kaburi liko katika maeneo ya mji wa Madina, kilomita zaidi ya 500. Mama Amina akafunga safari yeye na binti yao wa kazi anaitwa Umu Aiman na mtoto wao ambaye ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekwenda kuwatembelea Banu Najjar ndugu zao, wamekwenda, amemfahamisha, akamwonyesha mtoto wake, hili ndo kaburi la marehemu baba yako, amezikwa hapa. Hiyo ni wafaa kumwonyesha mtoto wake baba yako amezikwa hapa. Na wakati wanarudi njiani, imefika kilomita 150 katika sehemu inaitwa Abwa, mji unafahamika mpaka sasa hivi, jangwani. Mama Amina akapatwa na homa kali, kaugua pale siku ya kwanza. Siku ya pili anakata roho huku amemkumbatia mtoto wake wa miaka 6 ambaye ni Muhammad ibn Abdullah. Anakufa jangwani, hakuna watu, yuko yeye na Umu Aiman, msichana wa kazi. Mama Umu Aiman anasema, nimeshirikiana mimi na Muhammad na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchimba kaburi la kumzika mama yake. Hebu vuta hisia ndugu yangu, unaweza kuwa unasikiliza kama storia hivi fulani, lakini vuta hisia. Huyu ni mtoto wa miaka 6, ametoka kuona kaburi la baba yake ambaye hajawahi kumuona, halafu leo anashiriki katika kuchimba kaburi la mama yake. Yani hana baba hana mama, jangwani. Subhanallah. Ni maisha gani haya ambayo Allah alimchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kwa nini alimchagulia maisha haya? Mimi sifahamu, lakini maulama wamezungumza kwamba ni dalili ya kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mnyenyekevu, kuishi katika maisha ya unyenyekevu atakapowaona mayatima na maskini, kuwa mkomavu katika maisha. Maulama wamezungumza mengi, lakini ni maisha mazito ambaye mtoto mdogo ameyapitia. Mama Umu Aiman akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi naye tena mpaka Makka kwa mzee Abdul Muttalib babu yake. Alipoingia akamwambia, aina ummuk? Mtume akasema, matat ya jaddi, mama yangu amekufa wewe baba. Akamwambia, ya bunayya, ana abuk wa ummuk, mimi sasa hivi ni baba yako na mama yako, hutopata shida yoyote. Mzee Abdul Muttalib akachukua jukumu la kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mama Umu Aiman ambaye alikuwa ni msichana wa kazi akasema, kamwe siwezi kumwacha Muhammad, wala sitaki mshahara, mimi ndio mama yake. Na huyu mama alikuwa ni Mwafrika, mtu mweusi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki hajamsahau Ummu Aiman. Kila siku anakwenda kumtembelea, mpaka masahaba wanashangaa, ya Rasulullah, mbali kule. Anasema yule mama yangu, hawajui historia yake. Na ndio maana kuna vituo vinaitwa Ummu Aiman, kumpa hadhi huyu mama ambaye alijitolea maisha yake katika kumlea, kumtunza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yatima. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na babu yake, lakini Allah akapenda tena baada ya kuwa ameshikana vizuri na babu yake, amefikisha miaka 8, Allah subhanahu wa ta'ala anamchukua tena mzee Abdul Muttalib, anafariki. Misiba mitatu, akiwa na umri hajazaliwa, akiwa na umri wa miaka 6, akiwa na umri wa miaka 8, wote anaowategemea wote wameondoka. Maana yake nini? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Lakini mzee Abdul Muttalib kabla hajafariki akamuhusia mtoto wake Abi Talib kwamba mtoto huyu muangalie vizuri, atakuja kuwa na jambo kubwa baadaye. Mzee Abi Talib ana watoto zaidi ya 12, maskini, hana uwezo, lakini akaamua kumchukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikisha umri wa miaka 11, anaona hali ya nyumbani ilivyo, inabidi amsaidie ami yake. Anakwenda kuajiriwa sasa kuwa anachunga ngamia na kondoo za watu wa Makka biqararit, yani analipwa vijisenti.
Yeye mwenyewe amezungumza, nilikuwa nalipwa viji senti. Ameajiriwa kuchunga ngamia na kondoo, analipwa, anamsaidia ami yake Abi Talib. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio maisha ya utotoni ya kipenzi wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, uyatima ni jambo zito, ni jambo zito, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitishwa katika kipindi hichi cha uyatima. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote, mafundisho yake mengi, alionyesha umuhimu wa kuwatunza na kuwaangalia mayatima kwa sababu ya hali wanazozipitia. Yatima akipata watu watakaomtunza, ndugu zake wa karibu, wakawa badala ya wazazi wake waliotangulia mbele ya haki, atakuwa ni mtu bora katika jamii. Lakini yatima akitelekezwa, ataichukia jamii na atakuwa ni mtu muovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitunzwa na ndugu zake, alipewa mapenzi ya kila aina, na ndio maana akawa katika hali hii ya kuweza kuwa ni kiumbe bora aliyotembea katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu, Mtume akiwa na miaka 53, miaka 47 takriban baada ya kifo cha mama yake, wakati anakwenda katika mji wa Madina, akapita katika kaburi la mama yake. Na hadithiwa, zara nabii sallallahu alayhi wasallam qabra ummihi fabaka bukaan shadida. Alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi la mama yake Amina, fabaka wa abka man haulahu, akalia na akawaliza wote waliokuwa pamoja naye. Faqal, akasema, staadhantu rabbi an astaghfir laha, nilimwomba Mwenyezi Mungu ruhusa nimwombee mama yangu maghfira, nimwombee msamaha. Falam ya'dhin li, Mwenyezi Mungu hakuniruhusu. Wastaadhantuhu fi an azura qabraha, lakini nilimwomba nitembelee kaburi lake. Faadhina li, akaniruhusu kuja kulitembelea, lakini hakuniruhusu kumwombea dua. Fazuru alqubur fa innaha tudhakkiru almauta, tembeleeni makaburi kwa sababu makaburi yanakukumbusha kifo. Fikiria, ameshindwa kunyanyua mikono kipenzi wa Mwenyezi Mungu kumwombea mama yake kwa sababu Allah amemkatalia. Sio Muislamu, mushrika. Mimi na wewe ni lini tuliwaombea wazazi wetu mara ya mwisho? Ni lini tulitembea makaburi yao mara ya mwisho? Tunaruhusiwa kuwaombea istighfar, maghfira kwa makosa aliyoyafanya. Tunaruhusiwa kwenda katika makaburi yao kuwaombea dua. Ni mara ngapi tumekwenda? Mara ya mwisho ilikuwa lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia akawaliza na walioko pembezoni mwake kwa sababu alikosa fursa ya kumwombea mama yake msamaha. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio maisha ya utotoni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimfikie. Ni mfano tosha wa kuonyesha mitihani na magumu aliyoyapata. Bila shaka hakuna anaweza kuwa amepitia magumu kama haya. Tumepitia magumu ya vifo, kufiwa na wapenzi wetu na watu wetu wa karibu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitiwa na mazito kuliko ambaye anatupitia sisi, akasubiri na akaendelea kusubiri kwa ajili ya kuwa ni mfano bora kwetu sisi kama Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, araita alladhi yukadhibu biddin, unamjua yule ambaye anakadhibisha kiyama? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye anamtelekeza yatima. Wallahi kuna mayatima wengi wako kwenye vituo vya yatima, sio kwamba hawana baba wadogo, hawana babu, hawana wajomba, la hasha, ni ubinafsi. Mtu anamtelekeza huyu yatima, cheti cha baba yake hichi hapa, awe nani wake, ni baba yake mkubwa. Sasa unashindwa kumuuliza, unashindwa kukaa naye. Kwa nini? Tumewatelekeza. Unawapelekea watu wengine wawalee kwa niaba yako.
Wakati saa nyingine una uwezo wa kulea mayatima. Kuna watu wanakuja kwenye vituo vya yatima kule na safari, wanakuja na magari yao na familia zao kama picnic. Nini? Kuna mtoto wa dada yetu anaishi hapa, tunataka tumsalimie. Subhanallah, ukiangalia ni watu wana uwezo wao, lakini hayatima. Sasa hiyo ndio fursa ndugu yangu ya kupata ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kumlea mtoto wa ndugu yako. Imeshindikana kabisa, hali yako nawe ni duni, basi sawa, unaweza ukampeleka pale. Lakini jamii imeharibika ndugu zangu, watu hawawaangalii hawa mayatima, bali watu wanawadhulumu yatima mali zao. Mwenyezi Mungu anasema waatul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msile mali zao ndani ya mali zenu. Nachanganya, mtu anachanganya kiujanja, urithi umepatikana, nataka kuinvest hii mali, anaingiza kwenye mali yake, alafu anaipiga hapo hapo. Usichanganye mali yake na ya kwako ili ule. Changanya ili umpe faida baadaye, lakini sio yule. Hii ni madhambi makubwa ndugu zangu Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, madhambi saba yenye kuangamiza. Akataja minha aklu mali liyatim, ni kula mali ya yatima. Hii ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kuwapenda mayatima na kutoa sadaka za mayatima. Kila mtu ana uwezo, na tuwape bishara wale wote ambao wako mstari wa mbele katika kuwasaidia mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadha almalu khadiratun hulwa, hakika mali hii tunayomiliki ni nzuri yenye kupendeza. Fa ni'ma sahibul muslim, neema ya mali hii kwa Muislam, ma a'ta minhu limiskin, ni ile ambaye aliitoa kumpa maskini, waliyatimi, na akaitumia katika kulelea mayatima. Ndugu zangu Waislamu, mayatima hawa kama watalelewa vizuri watakuja kuwa ni watu wenye nafasi kubwa katika jamii. Mfano tumeuona wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiigizo chema. Ni yatima ambaye ameleta nuru, ni jua lililochomoza katika ulimwengu, lakini alikuwa ni yatima. Lakini Imam Shafi'i radhiyallahu anhu naye alikuwa ni yatima, amezaliwa kabla baba yake hajamuona, na mama yake ndo alikuwa akimsomesha kwa umaskini, lakini ndo imamu wa wanachuoni wa Kiislamu sasa hivi. Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni yatima, amelelewa na mama yake, lakini mpaka leo tunamkumbuka. Bukhari yatima, amelelewa na mama yake, lakini ndio aliyokusanya kitabu sahihi baada ya Qur'an ambaye ni Sahihi Bukhari. Wote walikuwa ni mayatima. Hii inaonyesha nini ndugu zangu Waislamu? Kwamba kuna umuhimu mkubwa sisi kama Waislamu katika masiku haya ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, kujifunza uyatima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi ambayo tunatakiwa tuwape mayatima. Na inatosha ufahari hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na atakayemtunza yatima kwa njia yoyote ile tuko hivi peponi, tutakuwa hivi peponi, maana yake tutakuwa tuko karibu zaidi mimi na yeye. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, Abdurrahman ibn Auf anasimulia siku moja alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye sijida, akasujudu sijida mbili. Aliponyanyuka akamuuliza, ya Rasulullah, limadha sajadta, kwa nini umesujudu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ameniijia Jibril akaniambia, waambie umma wako, yeyote yule atakayekuswalia kutakia rehma na amani mara moja, Mwenyezi Mungu anamswalia mara 10. Mtume akashukuru kuona hii ni neema tumepewa sisi kama Waislamu, kwamba ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah anakuswalia wewe kwa maana ya dua mara 10. Ndio maana nikasujudu kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidul Majid.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.